Way back mtani najipa op kutoa nao draw au Jeff kudrop wasahau na katiza mitaa na kuacha. Naishi kwa peace, siishi kwa matabaka, naishi like sela so kitozi kama Bwakacha, ndio maana wakitimba kila chocho Jeff Chata toka DSM na mini paka Kapa, mawaki wanaongea kwamba nitatoa boko, mimi nitasota nitarudi kwenye msoto, wakawa wakijua hiyo ni ndoto. Naitwa Jeff wa Kitaa, msanii wa hip hop nchini Tanzania, Bongo Flava. Nimeanza kwenye game toka mwaka 1998, yani toka na niko shule mimi nafanya game ya muziki wa hip hop ya, lakini actually sasa hivi ya nimekuja kufanya official. Official ilikuwa mwaka juzi sidhani, ndio nimekuja official, na sasa hivi nimekuja na EP yangu ya Asante. Nimekuja na EP ya Asante, nimekuja na video Till I Die. Video inaitwa Till I Die featuring Nyandu Tozzy ya na G-Boy. Kukutana na Nyandu Tozzy ilikuwa sio mbaya zaidi. Kukutana na Nyandu Tozzy ilikuwa easy, ni very easy kutokana mimi nilikutana na Mark. Mark ni mshikaji ambaye alikuwa anajuana na Nyandu. Mark yeye ndo alitoa opinion ya ngoma yangu ambaye akae Nyandu. Umeona? Yeye akaniambia da good, humu bwana ingekuwa vizuri zaidi tungempata Nyandu na ya kwa, tukafanya contract na Nyandu, tukakutana naye dukani kwake 26 pale ya 26 store, kwa ikawa easy. Yeye nikamkabidhi nyimbo akasikiliza, yeah, akatoa go ahead, akanipa 2 weeks. Kweli tukakutana studio, yeah, new sound, tukaua jambo likawa jambo. Toka way back mtani najipa op kutoa nao draw au Jeff kudrop wasahau na katiza mitaa na kuacha. Naishi kwa peace, siishi kwa matabaka, naishi like sela so kitozi kama Bwakacha, ndio maana wakitimba kila chocho Jeff Chata toka DSM na mini paka Kapa, mawaki wanaongea kwamba nitatoa boko, mimi nitasota nitarudi kwenye msoto, wakawa wakijua hiyo ni ndoto. Hip hop kwa South Africa ni changamoto. Ujue hip hop kwa sio South Africa tu, yani hip hop kwa Africa sasa hivi ni changamoto kutokana kuna miziki aina tofauti, kwa hip hop inakuwa haipati nafasi kama vile inapopata hiyo miziki mingine. Kwa actually kwa sasa hivi tunaona kwa Tanzania tunaona bado tuko vizuri tu, kuna wasanii wa aina mbalimbali wa hip hop nao wanafanya vizuri. Chana na Nyandu Tozzy, mtu ambaye na wish kwamba leo au kesho ya ni Babylon Biza, nafasi ambayo ipo ya mtu kama Mr. Two Sugu, Joh Makini, au ni watu ambao hata kesho kesho kutwa kwamba nafasi hiyo ipo katika collab.
Unaweza ukaimba kipande chochote cha msanii Sugu au Joh Makini?
Joh Makini kwa Sugu, Sugu ana ile dawa mabisho kwa bisho zaidi yao. Ya ndo katika punch ambazo mi naona iko ya punch ambayo mi naona iko good sana. KP yangu ni EP inaitwa Asante na zinapatikana katika platform digital zote. Umeona kuna Amazon, Apple, Spotify, Boomplay na YouTube, zote zinapatikana na YouTube. Na kuna nyimbo 7 ambazo nimemshirikisha, nyimbo ambayo nipo ambayo nimemshirikisha Bill 9, umeona bado tuna shine, nimemshirikisha 16, kila hatua dua yuko Minaton na Asante featuring Thomas Yeyo, Umwambotile Dai featuring Nyandu Tozzy. Instagram naenda kama Jeff wa Kitaa, Facebook Jeff wa Kitaa, ya the Twitter Jeff wa Kitaa. Katika platform zote digital, ukienda kwenye account yangu ya YouTube unaweza ukasubscribe pale Jeff wa Kitaa, ukaenda Instagram ukaandika Jeff wa Kitaa, ukaenda Facebook ukaandika Jeff wa Kitaa, J E F F W K.
Kwani uliamua kujiita Jeff wa Kitaa? Ilikuwaje kwaje?
Ya Jeff wa Kitaa, ili jina lilitokea tu maskani, watu tu wakawa wamenivisha tu hilo jina kwamba mimi sikuwa nategemea kwamba eti nitaitwa Jeff wa Kitaa. Thema Hood, watu tu waliamua kunipa hiyo crown, mpaka leo nikawa naishi nayo.